إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ndugu Muislam, kwa hakika kuumbwa kwa haya macho mawili kuna siri kubwa ndani yake. Mbali na kuwa haya macho ni madogo, lakini macho kama haya yanaweza kuona vitu vikubwa vikubwa, ikiwemo mbingu, ardhi, bahari, mito, miti na vitu vingine tofauti tofauti. Rawa Ibn Kathir fi al-Bidaya qala, asema qala Ibn Abdurrahim, amesema Ibn Abdurrahim, kharajna fi sariya ila ardhi Rum, wakati mmoja tulitoka kwenda vitani, kwenda katika ardhi ya Roma. Fasahibna shaban, tulikuwa tumefuatana na barobaro. Lam yakun fina lilquran min, hakuna mtu ambaye kwamba anaijua kusoma vizuri Qur'ani kama yeye. Wala afqaha, na hakuna ambaye kwamba aliyo na ilmu ya fiqhi, aliyo na fahamu kama yeye. Wala afrada, na vile vile hakuna mtu ambaye kwamba anayeswali zaidi, ambaye kwamba anayetekeleza faradhi, ikiwa ni swala, ikiwa ni saum na mambo mengine, hakuna ambaye kwamba anamshinda kama yeye. Kana saiman linnahar, barobaro huyu alikuwa akipenda kufunga wakati wa mchana, anafunga sana, na hata saumu za sunna kwake yeye hazimpiti. Na vile vile qaiman lillail, Barobaro kama huyu vile vile alikuwa akipenda sana kuinuka usiku kuswali. Asema Ibn Abdurrahim, famararna bihusnin, tukapita katika sehemu kuna ngome, maskari wameketi wamejificha. Basi baadhi ya maskari wakamuona barobaro kama huyu. Barobaro kama huyu alipoonekana maskari kama wale, thumma nazala, kisha akateremka sehemu kutafuta sehemu ya kujificha, kuwakimbia wale maskari. Ibn Abdurrahim asema, fadhananna, tukadhania kwamba huyu barobaro ameenda kukidhi haja, lakini kisha tukamuona barobaro kama huyu anarudi kwetu sisi, anakuja kutufata. Na wakati ule barobaro alipokuwa anaelekea kuwafuata kina Ibn Abdurrahim na jeshi, kukawa kuna mwanamke kwa mbali vile. Barobaro kama huyu akawa mwenye kumwangalia mwanamke kama yule. Mwanamke kama huyu alikuwa ni mwanamke wa Kinasara, akawa ni mwenye kumuongelesha kwa lugha ya Kiroma, kama kumwambia, vipi nitaweza kufikia? Amwambia yule mwanamke, vipi nitaweza kufikia? Vipi nitaweza kukupata? Mwanamke kama yule akasema kumwambia Ibn Abdurrahim, la sabil ilayya hatta tanassart, hutoweza kunipata mimi, hutoweza kunifikia mimi mpaka utoke katika Uislamu uwe Mkristo. Na utakapokuwa Mkristo, ukija kugonga katika hizi ngome yetu, ukibisha, basi bila shaka utafunguliwa mlango. Madamu ushaingia katika Ukristo, utafunguliwa mlango ingie katika ngome yetu. Barobaro kama huyu akakubali, akaacha Uislamu wake, akawa ni mwenye kuritad na kuingia katika dini ya Ukristo. Akaenda kabisha mlango kama ule. Baada ya kubisha akafunguliwa, akampata mwanamke kama yule ameketi anamsubiri. Ndugu Muislamu, Ibn Abdurrahim aendelea kusema, tukaenda kupigana vita, na wakati huo vita kama hivyo vilikuwa ni vita vigumu. Mbali na kupigana vita, tulikuwa na huzuni kubwa, tunasikitika. Tulikuwa tumefuatana barobaro ambaye kwamba ilikuwa hakuna ambaye kwamba anayesoma Qur'ani zaidi kama yeye. Hakuna barobaro ambaye kwamba alikuwa na ilmu, ni mjuzi kama yeye. Hakuna barobaro ambaye kwamba alikuwa akipenda kufunga, alikuwa akipenda kuinuka usiku kuswali. Asema tulikuwa na huzuni sana. Ibn Abdurrahim aendelea asema, wakati ule ule tukawa tunamuita, ya fulan ittaqillah warji', e fulani, muogope Allah subhanahu wa ta'ala na urudi katika dini yako. Angalia leo hii umepoteza wakati wako wote, umeidhalilisha dini yako. Rudi katika Uislamu. Leo hii umekwenda kuisahau hata Qur'ani. Barobaro kama huyo akasema, kwa hakika sikumbuke aya nyingine isipokuwa naikumbuka aya moja tu, kwa ile istihzai kuajibu kina Ibn Abdurrahim. Akasema, rubama yawaddu alladhina kafaru Huenda ikawa wale ambao kwamba waliokufuru wakajutia, lau kanu muslimin, lau wangekuwa ni Waislamu. Dharhum yaakulu wa yatamatta'u, waache wale na wastarehe, wayulhihimul amal, na wapumbazike na matamanio yao. Fasawfa ta'lamun, basi watakuja jua. Haya ndio majibu ambayo kwamba aliyojibu barobaro kama huyu. Ibn Abdurrahim asema, wakati tuliporudi zetu baada ya kutoka vitani, ikawa hakuna mazungumzo mengine isipokuwa mazungumzo ya huyu barobaro. Kila mtu anamzungumzia huyu barobaro, ameacha dini yake kwa sababu ya kumfuata tu yule mwanamke. Ndugu Muislamu, angalieni kisa kama hiki. Unajua jambo gani ambalo kwamba liomfanya mpaka kumtoa katika Uislamu? Jambo la kwanza ni kule kuangalia, kumwangalia tu yule mwanamke, ikaenda kumpelekea yeye mwisho wake kutoka mpaka katika Uislamu. Ndugu Muislamu, tuhifadhini macho yetu. Kwa hakika ni mubah kwetu sisi sote kuangalia maua mazuri, kuangalia mandhari nzuri nzuri, kuangalia rangi tofauti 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 ambazo kwamba zinakupendeza. Kwa hivyo kuangalia vitu kama hivi inajuzu na mambo mengine kama hayo, lakini kwenda kuangalia mwanamke au mwanamke kumwangalia barobaro kwa kukusudia yeye kuwa na matamanio, basi kwa hakika mtu kama huyu jambo kama ile litakuwa ni haramu kwake yeye. Atuelezea Qurtubi rahimahullah katika kitabu chake kinachoitwa At-Tadhkiratu fi Ahwali al-Mauta wa Umuri al-Akhirah, asema wakati mmoja kulikuwa na muadhin katika sehemu za Masr. Muadhin kama huyu ilikuwa hakuna ambaye kwamba katika mji kama yule, katika mji kama ule ambaye kwamba anafanya ibada kama yeye. Siku hiyo alipokuwa amepanda katika mnara anaadhini, karibu na msikiti kulikuwa kuna nyumba ambayo kwamba ni an-Nasara, nyumba ya Wakristo. Alipokuwa anaadhini akamwona msichana ambaye kwamba anaishi katika nyumba kama ile, nyumba ya Kikristo, na msichana kama yule ni Mkristo. Akamwangalia na huko anaadhini, akawa mwenye kumtamani. Baada ya kumaliza kuadhini, akaenda mpaka kwa ile nyumba ya yule msichana ambaye kwamba anaishi katika nyumba kama ile, akaenda kabisha mlango. Yule msichana akafungua, akamuuliza ataka nini? Barobaro kama yule akamwambia, mimi nimevutiwa na wewe, nimekuja nimekutaka. Msichana kama yule akamwambia, kwa hakika wewe ni Muislamu na mimi ni Mkristo. Kama umenitaka mpaka mwanzo nitake ruhusa kutoka kwa wazazi wangu. Akamwambia hakuna neno, nitasubiri. Mzazi wake alipokuja akamfahamisha yule binti, akamfahamisha babake. Yule baba akasema, ikiwa nakutaka basi lau kama ataacha Uislamu wake akufuate wewe, niko tayari kumwozesha. Barobaro kama yule alipopata majibu, alipoelezewa na binti kama yule aache Uislamu wake, aingie katika dini ya Ukristo. Akawa yuko tayari, akasema mimi niko tayari na kuacha Uislamu kwa sababu ya wewe kuoa. Muadhin kama huyu, siku ya pili yake ikawa harusi ishawekwa, wataka kuozeshwa, wakawa wamepanda juu ya nyumba, wote wakaja wakaanguka, yeye na yule binti kutoka juu mpaka chini, barobaro kama huyo akawa mwenye kufariki dunia. Khasira dunya wal akhirah, amekhasirika hapa duniani na hata kesho akhira vile vile amekhasirika. Siku zote alikuwa anafanya ibada, lakini akawa mwenye kukosa husnul khatima. Ndugu Muislamu, unajua ni sababu gani ya kwanza iliyompelekea mpaka kufika kule? Ni kule kuangalia ya haramu. Pale mara ya kwanza tu kumwangalia mwanamke kama yule, yale macho ndiyo yalimpelekea mpaka mwisho ikawa sababu yeye kutoka katika Uislamu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhimiza katika Qur'an, asema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, sema waambie waumini wanaume wahifadhi macho yao, wainamishe macho yao na wahifadhi uchi wao. Kwa sababu gani? Dhalika azka lahum, kwa kufanya hivyo ndipo watakwenda kujitakasa nafsi zao. Na kwenda kujitakasa ni kule kwenda kujisafisha moyo wako. Moyo wako utakuwa unapenda kufanya mazuri, kufanya taa, kupenda kuswali swala za ziada mbali na faradhi, kupenda kufunga sunna za somu za sunna mbali na somo ya faradhi ya Ramadhan, kupenda kufanya taa, ibada tofauti tofauti. Lakini macho kama yale akizoea kuangalia haramu, ndipo pale mtu anakuwa ni mvivu, anakuwa ni mzito kwenda kutekeleza ile taa, kwa sababu moyo wake tayari unapenda kufanya maasi. Ndipo pale mtu inafika wakati hata akiedhewa, akikumbushwa, hasikii chochote, ni kwa sababu moyo wake tayari ushajaa uchafu. Ndio utakuta network ya kwanza ni haya macho yetu. Muislamu atakapokwenda kuhifadhi macho yake, akawa mwenye kuangalia katika yale mambo ambayo kwamba yanafaa kuangaliwa, basi kwa hakika ataenda kuhifadhika. Lakini Muislamu atakapokwenda yale macho yake kuangalia yasiokuwa ya sawa, basi bila shaka mja kama huyu atakwenda kuhasirika. Ndugu Muislamu, tuangalie namna watu wema walivyokuwa maisha yao yaliyopita. Qala Muhammad bin Abdul Aziz rahimahullah, asema jalasna ila Ahmad bin Ruzain min ghuduwihi ila asr, tulikuwa tumekaa kwa Ahmad bin Ruzain kuanzia asubuhi mpaka wakati wa alasiri. Famaltafata yamina wala shimal, hakuwa ni mwenye kugeuka upande wa kulia wala hakuwa ni mwenye kugeuka upande wa kushoto. Yani ameketi, hakuwa ni mwenye kuangalia upande wa kulia wala kushoto. Faqala faqila lahu, akaulizwa kuhusu jambo kama hili, kwa nini umeketi bila kuangalia upande kokote, waangalia tu upande mmoja? Akasema inna Allaha azza wa jalla, hakika Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa al-ainain, ametuumba hizi macho mawili, liyanzura biha al-abd ila azamati llah, ili mja aangalie ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakullu man nadhara bighairi i'tibar, kwa hivyo yule ambaye kwamba ataangalia macho yake akaangalia mambo mengine bila kuzingatia, kutibat alayhi khati'at, Basi anaandikiwa dhambi mtu kama huyo. Angalieni watu wema walivyotangulia, namna walivyokuwa wakihifadhi macho yao. Vile vile asema Ibn Sirin rahimahullah, wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma nadhartu ila ghairi Ummu Abdillah, sijamwangalia mwanamke yoyote isipokuwa Ummu Abdillah. Ummu Abdillah kukusudia mke wake. Fi yaqdhatin wala fi manam, ikiwa niko ndani ya usingizi au hata kama siko ndani ya usingizi. Asema hata ikiwa yuko nje ya usingizi, yuko macho, haangalii mwanamke. Na hata kama akiweko ndani ya usingizi pia, ndani ya ndoto, ilikuwa pia haangalii mwanamke. Akaendelea kusema wa inni la ara mra'at fil manam, kwani mimi ninapomuona mwanamke katika usingizi, fa udhakiru annaha la tahillu li, nakumbuka, najikumbusha mwenyewe ndani ya usingizi ya kwamba mimi si halali kumwangalia huyu mwanamke. Fa asrifu basari minha, nikageuza uso wangu. Haya ndo maisha ya watu wema, mpaka ndani ya usingizi, mpaka ndani ya ndoto, akimwota tu mwanamke, akimwona ageuza uso wake, anakumbuka kwamba mimi si halali kumwangalia huyu mwanamke. Haya ndo maisha ya watu wema walivyokuwa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru tawwabur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Qala Jarir bin Abdillah radhiyallahu anhu, amesema sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam an nadhri alfaj'a, kuangalia kwa bahati mbaya, kuona kitu ambacho kwamba hakistahili kuangaliwa nikakiona kwa bahati mbaya. Fa amarani Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, asema akaniamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam an asrifa basari, nigeuze uso wangu. Vile vile hadithi ya Buraida radhiyallahu anhu qala, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam li Ali, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia Ali, ya Ali, ewe Ali, la tutbi'u an-nadhrata an-nadhrata, usifuatanishe kuangalia ukaendelea kuangalia. Vipi? Mathalan, mtu ameona mwanamke bahati mbaya mara ya kwanza, ulipoona mara ya kwanza pale pale wafaa ugeuze uso wako, lakini kule kufuatiliza sasa ukaangalia mara pili ukaendelea kuangalia, ndio hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la tutbi'i an-nadhrata nadhrata nadhrata, usifuatanishe macho yako kule kuangalia. Mfano mathalan, mtu anamuona mtu mwanamke apita akamwangalia hata kama mara ya kwanza, akamwangalia mpaka akakona. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza. Ikiwa umeona bahati mbaya mwanamke, umemwona kwa bahati mbaya namna vile alivyovaa, ukamwona mara ya kwanza, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema geuza uso wako. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akaendelea kusema fa inna laka alula, kwani kule kuangalia kwako mara ya kwanza Muislamu anakuwa ni mwenye kusamehewa. Walaysat laka al-akhirah, lakini kule kuangalia mara pili, hapo ndipo Muislamu anakuwa ni mwenye kuandikiwa. Kwa hivyo ndugu Muislamu, kwa hakika wakati huu wa sasa, katika sababu kubwa ambayo kwamba imepelekea mujtamai wetu kuharibika, maasi kuzidi na kuenea kila mahali, sababu kubwa ambayo kwamba ilikwenda kupelekea Ni watu kutohifadhi macho yao, watu kutoinamisha macho yao. Lau tutaweza kupiga vita kule kuangalia ya haramu, basi kwa hakika tutakwenda kutengeneza mujtamai wetu. Ndio leo hii tumekosa kuyahifadhi macho yetu, ikawa mpaka ndani ya ibada tunakuwa ni wenye kufikiria machafu, tunakosa kutenda yale mambo ya toa ambayo kwamba tunatakiwa kutenda, tunajiona ni wavivu, tunakuwa hatuna hata khushu'i katika ile ibada ambayo kwamba tunaitenda. Hii ni kwa sababu ya kwenda kutohifadhi yale macho yetu. Kwa hivyo huu ni wasia kwangu mimi na kwa kila Muislamu na kwa kila ambaye kwamba ananiona na ananisikia, tuwe nitakuwa ni wenye kuhifadhi macho yetu, kwani hii huku kuhifadhi macho tutakwenda kupata hapa duniani na hata kesho akhira. Na wakati tutakapokwenda kuangalia ya haramu, basi kwa hakika tutakwenda kupata hasara hapa duniani na hata kesho akhira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa jami'i sahabati ridwanullahi alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'daka a'da' ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwana alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.